Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Nakwambia mimi ndio wata hapa. Kwani asema kwanza kuna vidada waga vinanifuatilia. Oh, di tunakupenda. Di handsome, naambia mna nakupenda. Ah, kama unakasirika baby, mimi nakupenda wewe bwana eh. Acha. Mtoto la Kizanzibari. Maisha ndio haya yanavyokwenda.
Nimechoka.
Sasa umechoka mpenzi, kilomita 60 tu umechoka. Watu wanatembea kilomita 1000, 1500 kwa ajili ya kwenda kuna nini kusurvive, wazungu wanasema kusurvive. Wewe kilomita 60 tu mpenzi.
Lakini mbona unakaa uswahilini sana baby?
Ah, unajua haya mazingira ni kwa muda, kwa sababu tulipotoka Dar es Salaam nilikuja hapa na ndugu yangu kupumzika kwa muda tu. Ila hapa tuna mpango wa kujenga nyumba zetu mbili tatu ambazo tutakuwa tumetulia. Moja nitakupa wewe.
Hatufiki tu.
Tunafika mama na
Bado limao tu, limao tu, patikanika limao tu, wala sijakikosea. Hiki chakula ukila mwenyewe utapata hamu, utasema kwamba wewe pika tena na tena. Kuna wanaume wengine hawawezi kupika kama hivi, uji tu na washinda. Nilichekeshwa juzi, kuna rafiki yangu mmoja anaweza kupika chai tu, yaani yeye chai tu, lakini mimi napika ubwabwa, ugali na mboga. Hey, wageni hao sasa. Jamani, kaugali chenyewe haka jamani, hivi Mungu mimi nimekukosea nini? Ka jamani.
mama, hapa ndo nyumbani. Kaka.
Hey!
Niambie ndugu yangu.
Salama tu, naona kuja na shemeji.
Ah, I see.
Iye bwana. Shemeji mcheshi anacheka mwenyewe.
Na tumekuja muda mwafaka.
Bwana, karibu shemeji.
Ndio bwana shemeji yako bwana.
Shemeji mwenyewe anacheka mcheshi kama nini.
Hana shida wewe.
Mimi nishanawa. Shemeji, nawa.
Hana shida, ukashashiba bana. Maana tulipotoka huko kweli tumetembea muda mrefu lakini najua kashiba. Eti si umeshiba eh? Kashiba. Hana shida wewe bwana.
Amna nawa shemeji, chako chetu chako cha kwetu. Huyu ndugu yangu bwana, nawa ule, usimsikilize huyu. Shemeji, nilikwambia tokea mara kwanza mcheshi. Nawa. Shemeji mcheshi.
Kashiba bana, kashiba bana, kashiba bana.
We bwana wewe, ndugu yangu mimi nakujua wewe shemeji, acha bwana wewe, usimsikilize huyu, we kula bwana.
Haya bana, poa.
Onja mapishi yangu.
Mimi nipo hapa bana. Nipo bana.
Nawa. Wewe nakujua wewe. Unamkataza ni shemeji yangu asionje mapishi yangu, nimepika mimi mwenyewe. Ah, we anaonja hapa mapishi yangu. Nawa shemeji.
Haya bwana ndugu yangu. Haya bwana, ila huyu kashiba. Ila kama unataka kumkaribisha kula, haya, mimi niko pembeni hapa. Ila baadaye tusije tukalaumiana.
Hebu nawa bwana, nawa bwana wewe. Nawa nawa. Shemeji mchangamfu. Shemeji. Jisikie huru, hapa ni kwako, hapa ni nyumbani. Sasa vitonge gani ndo vinini hivi? Kula wewe, kula kula ulizike. Angalia ugali wa wanaume unapopikwa wewe.
Naomba maji.
Takata.
Tuondoke.
Sisi tumekuja nyumbani.
Ah ah. Tuondoke bwana. Tuondoke.
Sasa usema unataka kukaa nyumbani. Tumefika sasa hivi hata dakika 10 hazijaisha.
Ah ah bwana, mimi nimeshagairisha kukaa kwenu bwana.
Chakula hakijashuka mama.
Akijashuka kati mimi nataka nikale sasa hivi. Tuondoke bwana.
Shemeji, alafu wewe sana.
Tena.
Tuondoke, nitachelewa, nitakuta wamemaliza.
Eh. Okay, shemeji bwana.
Wewe nimsindikize nimtoe mara moja.
Sawa. Haya shemeji.
Naenda hivyo.
Sawa sawa.
Narudi bana.
Sawa sawa. Sijawahi kuona mwanamke kama huyu, anakula mfano wa mchwa. Yaani tu
Umalizika? Ha? Sio kila anayekwambia ameshiba ameshiba. Wengine wanaona haya tu chakula kilikuwa kiduchu. Wewe unalazimisha. Kula shemeji, shemeji ilionekana sijui na nini. Nakwambia utanilaumu baadaye. Pika kingine na mimi niko ndani nakisubiri.
I don't care.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.